Tanga ni mkoa ambao kwa mkoa mzima, sasa swala la manispaa peke yake, ni mkoa ambao wakati nchi yetu inapata uhuru, Tanga ndio ulikuwa mkoa wa kwanza kwa kuchangia kwenye pato la taifa la nchi yetu. Ndio mkoa ulikuwa unaongoza mapato ya fedha za kigeni ya nchi hii yalitegemea zao la mkonge, ndio lilikuwa linaongoza. Tulikuwa tunaongoza dunia nzima kuzalisha mkonge, na wazalishaji wakubwa wa mkonge ilikuwa ni mkoa wa Tanga. Tulikuwa tuna viwanda vya kila namna hapa Tanga, na bandari yenu ilikuwa inafanya kazi kwa nguvu sana. Ajira zilikuwa zinazalishwa Tanga, kwa sababu shughuli za uchumi Tanga zilikuwa ni kubwa. Miaka ya 60 tunapata uhuru, Tanga ilikuwa ni mkoa wa kwanza kwenye kuchangia pato la taifa la nchi hii. Leo hii Tanga ni mkoa wa saba. Kinachohitajika ni uongozi, kutumia vizuri jiografia yenu, na hiki ndio ambacho ACT Wazalendo inataka kukifanya kwa Tanga iwapo tutapata dhamana ya kuiongoza Tanga. Watu wa Tanga, tujaribuni kwa jaribu miaka 5 tu muone tofauti yetu na vyama vingine vyote ambavyo mmewahi kuvijaribu. Muswada ambao serikali umeupeleka ili kutunga sheria ya bima ya afya ni muswada ambao utaendelea kufukarisha Watanzania, kwa sababu ni muswada ambao unaiondoa serikali kwenye jukumu lake la kushughulikia na kuhudumia na kutoa huduma ya afya kwa raia wake. Inapeleka mzigo ule kwenu wananchi. Sasa hivi NHIF pamoja na gharama kuwa kubwa na huduma kuwa mbaya, serikali inataka kusema kwamba wewe mwananchi wa kawaida kila mwaka ulipe shilingi 340,000 ili uweze kupata bima ya afya ya chini kabisa, na serikali haichangii chochote. Mazingira tulionayo sasa hivi, wananchi wa Tanga, Watanzania takribani 6% tu ndio wana bima ya afya, yaani Watanzania 1,600,000, na Watanzania milioni 14 katika idadi ya watu milioni 60, watu milioni 14 hawana uwezo kabisa wa kupata hata milioni 2 kwa siku, wanaitwa masikini wa kufukua. Fedha hizi 340,000 ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi inataka wewe mwananchi mnyonge ulipie ili upate huduma ya afya, hawa watu watazitoa wapi iwapo hata kula yao ni ya shida? Lakini pia hata uwezo wetu sisi wa Tanzania wa kuweka akiba, kujiwekea akiba ni mdogo. Lakini mtoto akiumwa lazima umpeleke hospitali. Mtoto ukiwa huna ada unaweza ukasema mtoto achelewe kidogo kwenda shule, lakini akiumwa huwezi kukaa naye ndani ya kufia, lazima umpeleke hospitali. Kwa hiyo afya na gharama za afya zinaongeza sana umaskini katika nchi yetu. Ndio maana tunasema tunataka taifa la wote kwa maslahi ya wote, kwa sababu tunataka bima ya afya ya wote kwa maslahi ya wote na hifadhi ya jamii ya wote kwa maslahi ya wote.
Sasa ACT Wazalendo tunasema ndoto yetu, kama tutapewa madaraka ya kuongoza nchi hii, tunaitizama Tanzania baada ya miaka 10 iwe ni nchi ya kistaarabu, ya watu wenye kushiba, wenye furaha, wapate ajira, wajione kwamba ni watu wenye maisha kama watu wengine. Kwa hivyo Taifa la wote kwa maslahi ya wote ni muono wa ACT Wazalendo katika miaka 10 ijayo, kama kweli Mungu mtatunga mkono kuwa na serikali hiyo kuiongoza.